Ladies and gentlemen, right in the heart of SANAA Sector, welcome to Pango la Story. My name is Joy Kemei, and don't forget to like, share, subscribe, and comment. So hapa ndani ya studio we have some very awesome artists and I will let them introduce themselves.
Okay, kwa majina ni Peter Justin. Peter Justin, kuna mwenzangu hapa.
Mi naitwa Galaxy from Motisha Entertainment.
Haya, sasa as you have heard there from Motisha Entertainment, sasa nataka watuambie kidogo kuhusu Motisha. Motisha ilianza wapi? Motisha ni nini? Tuanze na Motisha ilianza wapi?
Okay, so far Motisha tumeanza hapo hivyo 2019. Hapo kasa ndo tumemaliza form 4. Seme kwa sisi wote watatu tumemaliza form 4 2019.
First of all, kabla muendelee, Motisha mko watu wangapi?
Tuko 3 people.
Okay, haya, sasa Motisha mmeanza after 2018. Whose idea ilikuwa idea ya nani?
So hapa kwa hii idea tulitoka nayo mi na huyu jamaa. So nilikuwa nafanya kwa ATM, nilikuwa nauza maziwa. So alikuwa anakuja sometimes tunakaa na yeye tunapiga tunaandika andika ngoma kimchezo. So hapo ndo tukajuana pia, tukakuja na idea ya Motisha. So far kama unajua jina Motisha, Motisha ni kupeana motisha, wajua motisha. So nilikuwa nampea motisha usanii.
Ah, mi sijui, nielezee.
Okay, motisha ni kupeana, yani kupeana motisha nitaelezaje? Utatafuta.
Unaweza msaidia.
Motisha as in tuna entertain the crowd as in ile kama tu hiyo juu as in vile tuliona as in najua by the way huko chini tunaishi huko chini Manyani na huko hakuna wasanii wengi, so tuliona tuanze ku improve the nini watu wasanii huko chini, sasa tuwapatie motisha sasa waunuke sasa.
Oh, sa hiyo ni poa. Sasa personally nyi mnafanya nini for a living?
Okay, kwa sahii mi na hustle, nafanya kazi hapa hivi kwa club inaitwa Sunstick hapa Tao.
We ni bouncer?
Nafanya waiting, mi ni waiter.
That's nice. Wewe.
I mean today bado hapo Harvest. Yeah. Bado nasoma.
Haya, sasa Motisha inafanya music aina gani?
So far tunafanya any type of music yenye itakuja, bora ikuwe ni ile music poa. So kwa sisi watu watatu, mtu akikuja na idea poa, tuone ni poa, tutaifanya. Tutaketi wote watatu tuangalie hii idea ni poa, then tunaenda tu studio tunafanya music kani poa.
Oh, sasa how many pieces do you have za music zenye mumeandika, mumefanya, mumeshoot?
Okay, so far ngoma yenye tushafanya as a crew ni ngoma tatu. First song ilikuwa Badan Katan. Second song inaitwa Choma, lakini tukushoot video because of some challenges. So the third song ilikuwa hiyo inaitwa Nari. Then the last song hii collabo, our first collabo yenye tumefanya mwisho. Your Choice. Yeah.
Hapo kwa challenges, challenges gani mmepitia katika hii sekta yenu?
Okay.
Utaanza.
Challenges zimekuwa mingi za do, za show bado, tena za maproducer tena. Kuna producer kama for example hiyo Abadan Katan. Hiyo producer tulishoot vida lakini as in hataki video ikue vile si tunataka, anataka kuifanya vile yeye anataka. Tukamwambia correct hiyo video, anatuambia amecorrect, by the time ana upload tunapata bado iko vile alikuwa ameweka mara ya kwanza. Tena do ilitu najua by the way saa hizo ndo tulikuwa tumeshamaliza high school, sasa ndo tunatafuta job tuanze kufanya hizo nini. Jamaa alikuwa anakuja na kidogo, mimi nakuja na kidogo, tunauza bike tunaingia studio.
Bado challenges bado za show huku Nakuru, mi nasema wasanii hatuyuko serious. As in, unaenda show na wewe umelipa studio, ukaingia studio, ukaimba, ukaingia video, ukashoot video. Tena wanataka ukienda show ulipe bado kuingia hiyo show, ulipe kuingia hiyo show. So hizo ndo challenges bado tumepitia hapa kama wasanii wa Nakuru.
Na hapo unapolipa hiyo show, will you get paid afterwards? Utalipwa?
Hapana, najua ilikuwa ni show ya kujituma. Sasa wanataka ulipe uende kujituma, na hiyo ndo kitu inanikasirishaga kama wasanii wa Nakuru huku.
Since nyinyi ni group, unajua group haikosangi group drama, haikosangi mashida mashida mingi. Any drama yenye imewahi waletea shida nyingi?
Aha, hapa hivi kwa group siwezi sema tushaikuwa na shida yenye inaweza tukosanisha. So far kama ikienda upande wa pesa, wajua group sana watu hukosana juu ya pesa. Utapata CEO amepewa pesa akakula, ama maybe mtu ameenda akatoa ngoma kolabo kama hajainform wenzao, unaona? So hapa sisi tunaaminiana, yeah, tunafanya vitu lazima tuelewane.
Wewe kama Peter hujaifikiria kugo solo? Hujaona tuseme nikiamua kwenda solo naweza chipuka, labda group inakuvuruta nyuma, ama wewe
Okay, hii music tunafanya kama brothers, na kila kitu ukifanya za group utatoka, bado unaweza fanya solo, lakini tukifanya za group ni poa kuliko ukifanya solo pia. So unajua mimi na huyu sisi ni kama mandugu, unaona? So ni ngumu sana saa hii tukiachana saa hii, lakini na bado tujatoka, unaona? So ni lazima tutie bidii bado, tukazane, ya.
mkiwa kama group,
Lakini kila mtu ako na YouTube yake, channel yake. So far kama ngoma tumetoa saa hii, tuseme ni yangu, si ndio? So nilimuita tukafanya collabo. So next song tunaenda kwa YouTube yake. So tuna nini both side, group, personal channels, hivyo.
so mnajigrow in all sides.
Yeah, all sides.
Ulikuwa unataka kusema kitu?
Mi nasema as in, hii crew yetu hatuja kufunga hapa. Ukitaka kwenda kufanya ngoma enda ufanye, but we jua we ni Motisha Entertainment. But ukitaka kwenda kufanya ngoma solo bado hakuna mtu amekufunga, unaweza enda kufanya ngoma bado.
Unajua watu huku nje wanashangaa, hii Motisha mbona imejaa vijana peke yake? Mbona hutaki madem kama sisi mbona?
Okay, madem as in kama Vixen ama
Hapana, a join group, a join the gang.
oh, any girl mwenye ata feel like anaweza rap, anaweza imba, si tunamkaribisha tu. Bora anaweza.
Mnataka rappers peke yake?
So far tuko na dem anaitwa Ikran, tuko na Ness, au bado wanakuja, tuko nao watajoin group.
Okay, so kabla tuendelee, nataka kuuliza Motisha Entertainment, is it an entertainment body ama it's just a group yenye mnaimba pamoja?
Motisha Entertainment ni group yenye tunaimba tu pamoja, ni kama for example Ethic Entertainment. So sisi ni kama Motisha Entertainment tu, tuna entertain, ni hivyo.
Haya. Sasa lowest moment yenu kama group ni gani?
Okay.
Kabla hata mjibu hiyo swali, mumekuwa mkiimba for how long? How long has the group stayed
So far sahi this is a tusha take some 1 year. Yeah.
in the music industry?
Yeah.
Najua hiyo ni as a group, but kupatana tulipatana like, ilikuwa 2019. So mimi ni huyu ako na story yake kabla tujapatana, na mimi niko na story yangu kabla tujapatana. So music nilianza kitambo. Nilianza primary, but sasa sikuwa serious. Nikaingia second, nikapatana na mjamaa mwingine hapo, Hata alikuwa fiti, alikuwa anaitwa Oli. Tukaform group ilikuwa inajiita Short Boys. But sasa
Mbona mlikuwa mnajiita Short Boys?
juu sisi tulikuwa wote wafupi, tukajiita Short Boys, tukaimba. So hiyo group, but mimi niliona hii group najua ilikuwa sasa huku na mimi naishi huko chini. Kasema kuja kupatana hiyo ni tabu, acha tu nifanye niunde crew yangu. But hiyo Short Boys ilifanya ni grow, ilifanya ni grow sana.
Wewe ulijuaje you love music? Music ilianza wapi?
Mimi so far niko na brother mwenye ni msanii, anaimba gospel. So nilikuwa napata hiyo inspiration kutoka kwake. Nilikuwa natamani sana kuimba kama yeye, lakini vocal ilinilemea. So mimi nikajaribu kwa rap, nikakuta niko sawa. Unaona? So ndo maana nikaanza na rapping. So hapo hivyo form 2, nakumbuka nikiwa form 2, shule yenye nilikuwa kulikuwa na performance, kulikuwa na show every Friday. Hapo ndo nilipata niko na talanta. Nilijoin group inaitwa The Three Big Kings. Yeah.
So Short Boys na the Three Big Kings.
So the Three Big Kings, we were the kings at that school. Yeah, walikuwa wanatutambua hivyo sana. Juu type of music yenye tulikuwa tuwafanya, walikuwa wanapenda.
What type of music was that?
Tulikuwa tunapiga the type of R&B type. Yeah.
Mukirap bado?
Yeah, rapping.
Sasa unaweza tupea, any of you anaweza tupea verse moja, mbili, tatu hivi tujue the rapping.
Okay, you can try, man.
Okay, ndapiga dancehall. Nenda hapa. Fegi patikane bange kama to the party. Kwa kabdi chuongo na teka pa the first shift. Class with them kila shida kiti is too nasty. Diko plaja to the pussy and gonna chalk. Play them to the pawn. Put them all in the phone. Pinda das with the stone. Nishi party with the force. Papa sa figure A. Lick the body is so choice. Na shasha with them prove all the crew. Make them noise. Panda body with the money. Mommy to the clone. For data wanafana laza fika to the post.
Vibes on vibes, vibes on vibes. Mmesikia hiyo mstari. Don't forget to like, share and subscribe. It's getting heated in here. And hamjanijibu bado swali langu.
Yeah.
The lowest moment you guys have had as a group. Mahali kama mshaikosania mtu amefanya mkosane.
Sisi tuko sana.
Kuna wasanii wengi walikuwa wanajaribu kutuanisha. As in, wanataka kufanya feel down, ujifeel yani uko at the lowest ndo unaona huyo mwenye tunaita Kaki. Watu walikuwa wanamwambia we kwa hii game achana tu nayo. So alikuwa anadai kuacha music. Tukamchapia wewe usisikilize watu. Juu sisi tunasemaga aje, kenye unaambiwa usifanye, fanya hiyo. Juu haters wataki ufanye hiyo kitu juu anaona ni mzuri. Sasa walikuwa wanamwambia wewe huwezi kwa hii game, achana tu na music. So tulikuwa tunamwambia wewe usisikilize, wewe fanya kenye hao wataki.
So how do you price your work? Mnalipishaje kazi yenu punje?
Okay, ikienda pande wa show, sahii sisi kivyetu tumeka hakuna kutumiwa. As in tukienda show ati tunalipa ama tulipwi. Sisi tunafaa kulipwa juu ya kazi yetu. Yeah.
Si tena inategemea na show iko wapi, ndo as in uangalie, najua bado transport nini, so unaangalia kwanza ndo uone show yenyu mtalipwa aje. Najua kwanza kabla mjaenda show mnaulizagwa kwanza price yenyu ni gani nini hivyo. So inategemea, mimi nasema inategemea pale show. Juu hata kuna siku tuliitwa show Kisumu, so you know inategemea na watu walikuwa wanataka kutulipa ilikuwa ni 15,000 ama 15, unaona hiyo haiwezi. Mimi nasema inategemea na pali show iko.
Oh, sasa mmekaa kwa hii industry for a while. 1 year kwa music industry ni mingi, na mmeniambia mmeanza 2019.
Yeah, 2019 hiyo ndo time ya kupatana sasa, kujuana.
Oh.
Yeah.
Sasa motivation yenu kubwa kwa nini? Ama tuseme motivation yako.
Okay, mimi motivation yangu ni Kutia tu bidii hapa hivi kwa hii usanii, kwa hii sekta.
Nini hukumotivate kabla uandike rap line? Unakuwa kwa bafu unaimba alafu ndo inatokea, ama uko kwa mat?
Okay, hii nini ngoma hutokea hata hapa hivi mahali tumekaa inaweza kuwa imefika, lakini bado.
Imefika.
Okay, inaweza nipata kwa bafu nikioga, inaweza nipata job, sometimes niepe, nijifiche, niingie kwa choo, niandike mahali. Yeah.
Hadi mimi tu inanipataga tu saa yoyote, na shida tena inakuwaga ni hizo sasa, for example inakupata mahali kaa bafu ama ukitembea tu unapata kingoma kimzuri kimeload, but ukifika mtaani haiyuko, imeshapotea. Imeshapotea. Sasa inakuwa challenge.
Okay, kuna msanii mwenye anawamotivate wenye you'd like to do a collab na yeye?
So far nimekuwa nikitamani sana kupiga collab na mtu kama Khaligraph. Huyo sasa nimekuwa fan wake kwanza kitambo na nimempenda sana.
Papa Jones mwenyewe.
Huyo sasa.
Hadi
Wewe yako ni kama ni Vybz Kartel.
hujakosea, Vybz Kartel na bado Khaligraph bado napiga bado hip hop na bado huyu mshenzi anaitwaje, Willy Paul nampenda.
Okay. Mnajimarket aje? How do you market your group?
Okay. Through social media hapo hivyo tukishare hizo link. Bado hapo hivyo tukifanya kazi, wajua nafanya kazi kwa club. So nikipataga time watu wakijaa huwa nachukua sometimes mic, najaribu kuperform, then nikiwaambia wa subscribe, like, nikijisell, nikisell group pia. Yeah.
Okay. Kuna watu husema kukuwa msanii Nakuru ni ngumu compared to other places. Ni ukweli?
Ni ukweli cause huko hakuna platform za kusupport wasanii. As in, for example, najua kitu kaa jiji my interviews ni mingi sana na naona hata hapa mnafanya kazi poa, but kama Nairobi, najua Nairobi ni rahisi kuomoka kushinda, kuna hiyo exposure, unakuwa exposed, mashow ziko mingi kushinda hapa Nakuru. Stuff kaa hizo tu, ni Nakuru ni ngumu.
I'm guessing ni nyinyi wasanii ndio mnafaa kuweka hizo shows. Alafu mafans wakuje wakae wasikie kazi yenu.
Sasa hizo shows ndo sasa zenye unaambiwa ati ulipe sasa. Hizo wasanii wa Nakuru hapa, sisi upcoming for example, akieka anakuambia ati ulipe ndo nini uingie sasa. So sisi siku hizi tuko na tu mtu anatutiaga shows tunaenda.
So far ukienda sana wasanii wa Nakuru ndo wameitika kutumiwa, nikiona hivyo. Juu nakumbuka show tulienda, waliitika kuperform, waliitika kulipa entrance, au ni wasanii wanalipa, wakalipa hiyo kuperform, then wakaperform poa, wakatoka, wakaenda. But si tulikataa. Wajua sasa watasema hiyo ni kiburi, lakini si kiburi. Tunatumia pesa, kutoa ngoma ni pesa, video pesa, lakini sasa pia lazima tufaidike. Yeah.
Okay, it's been a great show. It's been amazing. Don't forget to subscribe, comment, share and press on that notification bell. One last question to them. Ningetaka kuuliza, do you have anything in store, anything cooking in the kitchen mmetupangia?
Yeah, big thing. Tuko na ngoma inakuja hapo kali sana. Na
Tungoje lini?
Tuseme tu Julai ikifika kuteremka hivyo, inaweza kuwa kuna gospel inaandaliwa bado na kuna bado kuna ingine bado inaandaliwa.
Sasa mafans, as you have heard, that has been Motisha Gang. Nataka sasa mji sell yourself, market yourself.
Okay, right there, just tune in as Peter Justin Kenya. Motisha Entertainment is a group. Then hapo social media, Facebook najiita Peter Justin Kenya, Instagram Peter Justin Kenya, then Twitter Peter Justin Kenya. Yeah.
Unaweza subscribe hapo Motisha Entertainment, Facebook najiita Galaxy KE, Instagram galaxy_ke, Twitter galaxy_ke.
So that has been Motisha Gang, and it has been an amazing show, as you have seen. As I remind you, don't forget to share, like, and subscribe. And this is Pango la Story right in SANAA TV.
Yeah, Issachar, yeah. Motisha Gang.